Asante sana Bwana DCC wetu wa Chuka North, ambaye pia ni one of the best DCCs we have around. Najua ni vizuri niseme hivyo kama mkubwa yako ako hapa, kama kuna mahali inaongezwa kidogo aongezee yeye. Niseme wachungaji wote kiongozwa na moderator wetu wa kanisa la Baptist hapa kwetu na mchungaji wetu Musyoka ambaye ndiye mchungaji wa hii familia na hii kanisa, kijana mdogo rafiki yangu, wachungaji wote, familia ya Mutegi yote, ndugu yetu Gitari. Unajua leo ni siku ya huzuni sana. Nilikuwa hapa juzi na tulinena mengi, na leo waziri, umeona nimechelewa kidogo. Nilikuwa nimejulisha hii familia kwamba naweza chelewa kwa sababu nilikuwa na mazishi ya father in law kwa my personal assistant Bwana Giru. Tulikuwa tunazika father in law wake leo kule Chera. So hata ni vile nimeacha katikati wakiendelea. So waziri, ndio maana sikuwa hapa, lakini nataka kushukuru pia kwa kufika hapa na kwa kufuata rafiki yako Gitari, hata wakati yako na msiba ukakuja kukua na wewe, kwa sababu mtu akikuwa mkubwa wa saa zingine unaweza sahau marafiki, lakini unaona wewe bado unakumbuka rafiki yako Gitari. Tuko hapa tena na hii familia kama vile umeambiwa, me am a member of this family also, I have a sister in this family, so niko hapa kama family member. Na sitaki kunena mengi leo, tumekuja kusema pole. Leo si siku ya siasa, leo ni siku ya kusema pole kwa hii familia, sababu tunaona ni pigo kubwa, 44 years na watoto wadogo, ni pigo kubwa, lakini tutakubali kwa sababu naye Mungu ametenda mapenzi yake, na yeye ndiye aliumba Miriam na akaonelea ni vizuri ampumzishe kwa hiyo umri. Wachungaji, nitasema mbili ya hii familia. Ya kwanza, waziri, sijui ama ulikuwa umeambiwa, lakini kwa sababu pia mimi am a family member, najua the wish of this family. One, and the greatest wish of this family, when our father passed on, alikuwa anajenga kanisa ambalo alikuwa hapa, na huyo mzee waziri alikuwa anasema wazee wa rika yake wakijenga duka, yeye alichagua kujenga kanisa. Hapa kama familia tulikubaliana kwamba in the month of November, sio tulikubaliana mchungaji, in the month of November tutakuja kukamilisha hiyo kanisa. So hatukuambii kwa sababu tumekuona, na wakanituma nitafute mgeni. Nikiambiwa nitafute mgeni, naanzaga na nani? Naanzaga na Ruku obvious. Mimi hata kama angekuja, nikiambiwa yule mtu anatupenda sana na ambaye anakujanga hapa mara nyingi, sababu ya hii kanisa ya mzee, tutakuomba kwa unyenyekevu sana kwamba hiyo mwezi ukuje utusaidie we fulfill mzee's dream ya kumaliza hiyo kanisa. Hiyo ingine waziri, nimekuta waziri akicheka mchungaji akiniambia huyu kijana anasema anunue gari. Ni ukweli, huyu kijana ametembea miguu kama kuku miaka nyingi na ni mchungaji. Ni kijana rafiki yangu na ameomba gari ya pesa kidogo kulingana na vile umeniambia. So hiyo niko sure hiyo si ati utaleta hiyo, hata leo unaweza muachia. Unajua nakujua. Unajua waziri, najua maneno yako unafanyaga haraka haraka. Ndio maana rais anakupenda. Unajua this is the best waziri kwa hii serikali, na sina madharau na waziri wengine, lakini kila darasa inakuanga na mwanafunzi namba 1. Sikumaanisha wengine pia wako. So Ruku is one of the CSs who has performed extremely well. One, kufanya kazi ya serikali, na two, being with the people. Because mara nyingi kiti ya waziri ilikuwa inakaa ni kama ni watu wengine tofauti, lakini kutoka Ruku ukuwe waziri, you have demystified cabinet. Because you thought cabinet si watu wa kuonekana, lakini sasa wewe hata ni simu tunapigiwa tunaambiwa Ruku amefika. So waziri, sisi we wish you well, tunajua tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hiyo Novemba tutaendelea, tutakuja kwako na Bwana Gitari. Gitari, the last time mazishi ya mzee tulikuwa tumesema yeye ndiye ataspearhead harambee. But juzi wakati tulikaa chini kama familia tukasema Gitari yako na pigo kubwa, wacha hii kazi ya kuspearhead harambee tupee Dave. Sio tulikubaliana? Tukasema sasa Dave ndio tumechagua spearhead harambee, ndio tupee Gitari time to rest and heal. Sio ni mzuri?
Sasa mimi nitasema mbili kuhusu hii eneo yetu. Huyu Ruku ni rafiki yangu sana. Wakati tuliangalia vile siasa ya Kenya inaenda na Bwana Ruku, na mniambie ni ukweli ama uongo, tuliangalia hii eneo yetu ambayo inaitwa Mlima Kenya, Mount Kenya. Tukaangalia vile tunaenda, vile tunaenda, tukaona hapana, hatuendi vizuri. Watu, mtoto akikua anajenganga nyumba yake kwa compound yake, si kwa sababu amekozana na mzazi, ni kwa sababu imefika wakati ya kukua independent. Because nimeona watu wengine waziri hawaelewi wakati tunasema kwamba sisi kama Mlima Kenya East, Mount Kenya East, we are mature enough na wakati umefika wa kujisimamia kisiasa. Kama eneo zingine zikiitisha viti yao, wakiitisha mali yao, pia sisi tunaitisha kama Mount Kenya East. Hii maneno ya kuwekwa kwa debe moja, tunaambiwa tuko pamoja, tuko pamoja, hatutaki tena. Wacha wale wanachagua William Ruto, kila watu wachague wakiwa pande yao. Sisi tumesema kila kura itahesabiwa kando. President William Ruto ajue Mount Kenya East imempea kura milioni 2. Tukienda kunegotiate, tunegotiate on the basis of 2 million votes. Na si hatujakosana na mtu, ni vile a time has come for us to be independent. Nilikuwa naambia watu juzi, moderator, saa hizi unatokanga Nairobi na gari, unakimbia unakimbia, ukifika Makutano unaona kama umeingia dunia third world. Mashimo inaanza hapo, barabara ikiharibika ni kulipia kidogo kidogo, lakini ile dual carriage ilienda baadaye ilipiga kona. This time as Mount Kenya East tunataka barabara itoke Makutano ifike Isiolo ikiwa dual carriage. Ipite hapa Chuka town iende Meru ikiwa dual carriage. Hata hatuongei maneno ya Nithi peke yake. Unajua tumeongea mambo ya Nithi mpaka tumesahau tunahitaji barabara. Ingine nataka kuelezea wananchi, niliona juzi watu wakiambiwa rais amedanganya, hiyo Nithi haitajenga. Ile ilikuwa kwa budget ni 300 million. Ile 300 million ni ya land compensation, ya kulipa wale mashamba wako affected. But the bridge is being done by a Chinese contractor as a loan to this nation. So haikukuwa kwa budget, lakini inaje? Hata contractor hapo hapo, barabara nyingi ni loan tunachukuaga tunaje? Because hiyo Nithi imemaliza watu wetu. Lakini sasa tumesema hatutaki Nithi peke yake, we want a dual carriage from Makutano. Hatuwezi kuwa tunaendesha gari ukuwa unauliza tutafika Makutano lini. Sisi tunajiulizanga tutafika Makutano lini? Ni kama sisi we live in third world. Na ndio maana tumeanza hii negotiation, and I know the president and the deputy will listen to us as a region. Wale ndugu zetu wengine wa West pia wakusanye kura yao. Unajua wao wako na maendeleo ya kutosha, so wasituweke kwa hiyo one time wanasema huko sisi tukose maendeleo na yao itoshe. Sisi tuko na barabara ngapi huku kwetu? Maji ya kulima tuko nayo. Lakini ukienda mahali ingine unakuta barabara zinazunguka zinazunguka, Bwana Gitonga mwalimu wangu, mpaka unashindwa, kwani sisi tunaishi third world? So wakati imefika kama viongozi wa East na Ruku, watu wasikutishe. Nimeona watu wakikutisha tisha ati Ruku umesema, ati umesema. Hapana Ruku, waziri, we must start strong for our people. Kanto meto madhura igwe, we must start for our people. Iwezi kuwa ni kama Mount Kenya we are cowards. Ati sisi lazima tuitwe mkutano. Imefika wakati wetu pia sisi kuitana. Ati sisi lazima tungoje wabunge wa hapa tuitwe mahali ingine tupewe instructions. It has come a time for us also to speak as a region na mtu support. Mtatushikilia hapo? Mtatushikilia tuitishe maendeleo yetu? Haya, hatuwezi endelea hivyo tena. Haiwezekani Ruku kabisa, haiwezekani. So Ruku, nataka kumalizia hapo, nikushukuru kwa mambo mbili. Hii mambo ambayo umekubali kukuja Novemba, asante sana. Na hii maneno ambayo umekubali ya kununulia huyu kijana gari. Unajua Ruku, hata nikwambie, hebu simama mchungaji. Unajua huyu kijana ni mdogo. Tunaona ni mdogo. Na pia ni kijana hadi sana. Sasa wakati anatembea hivyo na miguu na ni mchungaji na miguu, hata temptation ndio zinakuwa nyingi kwa barabara. Hata temptation ndio inakuwa nyingi kwa barabara. Kazi ni mchungaji. So ukitusaidia huyu kijana wetu Ruku, tafuta baraka na huyu kijana, na huyu kijana ni mtu ya kuomba. Unajua wachungaji wanakuanga na talent tofauti. Kuna wachungaji wa kuhubiri, kuna wachungaji wako na talent ya intercession.
Huyu ni mtu ya kuomba. Huyu ni mtu ya kuomba huyu kijana. Huyu ukipanda hapa Ruku. Next time.